Mara baada ya mchezo wa Yanga Afrika na timu ya Simba kuahirishwa ambao ulikuwa inabidi upigwe siku ya mwezi huu kwa tarehe 18 na umesogezwa mpaka tarehe 9 mwezi ujao, si ndio?
Ngoja sekunde, ngoja sekunde. Ndio.
Hii habari umeipokeaje kwanza wewe?
Wewe Makonde. Kwanza mimi nimefurahi, mtu kama Simba nimefurahi. Unajua kwa nini nimefurahi? Wasio kutafuta visingizio maana wao tumefungwa si kocha hatuna. Mimi timu yangu naiamini 100% ujue. Siku hiyo akija mwananchi kama anavyojiita wenyewe siku hiyo anakufa ujue. Zilizopigwa alizopigwa JKT Tanzania anakuja kupigwa yeye pale kwa Mkapa ujue. Ila mimi nimefurahi kwa sababu TFF wameangalia kwa mapana, wameona ili tusije kutafuta watu kutafuta visingizio kwa kusema sio timu haina kocha. Yaani hiyo si hatutaki. Nimewapongeza TFF kwa kubadilika, kwa kusogeza tarehe ya mechi mbele, kwa kuepushia jamaa zetu kipigo, kwa sababu najua kabisa siku hiyo kufa kama unavyoona binadamu na
Kwa hiyo unafikiri kwa sababu mechi imesogezwa mbele ndo Yanga hatofungwa?
kufunga uko pale pale, umesogeza siku tu, ni sasa kama kufa tukupo, lakini hapa duniani kama tuje kutembea tu, lakini kufa kuko pale pale.
Wewe sababu umeijua ya bodi ya ligi kusogeza mchezo mbele?
Sababu nimeijua, wamewaponya Yanga wasifungwe, wamewaponya Yanga wasifungwe.
Ni ipi? Unajua wachezaji wangapi wa Simba ambao watakuwa kwenye mataifa yao huko kwenye michezo ya kirafiki?
Wachezaji Simba sio timu ya kuungaunga bwana, si hatuungi ungi. Wachezaji wote wanaondoka na pipa, wanarudi na pipa. Miquissone kaenda kwao Msumbiji tarehe 17. Yaani kama isingesogezwa tarehe 17 Miquissone yuko hapa Tanzania. Tarehe 17 Bwalya yuko hapa Tanzania. Tarehe hiyo 17 Chama yuko hapa. Yaani ndege inawekwa pale kwa ajili ya kusubiri wale warudi hapa Tanzania kwa ajili ya kumkabili huyu jamaa.
Taarifa hizi mimi nimezipata leo asubuhi kwenye mtandao wangu kwamba tarehe iliyokuwa imepangwa tarehe 18 Oktoba imesogezwa mbele mpaka tarehe 7.
Njoo naye kwenu naendelea kuona huko.
Sasa sisi kwa umuhimu wa mechi hii na TFF jinsi walivyopanga kwa tarehe hiyo ni sawa, ni sahihi, kwa sababu wachezaji wengi wa timu hizi mbili kati ya Simba na Yanga wengine ni wachezaji wa kigeni ambao wanachezea kwenye vilabu vyao vya nchi yao.
Mchezaji gani anayechezea timu ya Yanga?
8.
Mchezaji gani ambaye anachezea timu ya taifa?
Sijafuatilia kwamba mchezaji gani wa Yanga anayecheza timu ya taifa. Umenielewa? Ila wachezaji wa kigeni wapo, akina Sapongo, akina Yakubu, sawa?
Ngoja tena kwangu.
Akina Kisinda. Kwa hiyo ina maana wachezaji wanaocheza timu ya taifa ambao wameitwa, mimi sijafuatilia. Ila wachezaji wa timu za taifa kwa vilabu hivi viwili zipo Simba na Yanga.
Mbona taarifa za wadau wanasema kwamba Yanga ndo Simba ndo kabebwa, wewe unatazamaje?
Kubebwa vipi? Kubebwa vipi? Kwa hiyo ina maana TFF wanavyopanga, kwanza uelewe sababu gani TFF wameamua kuisogeza hii mechi. Ujue kwanza sababu ni nini. Sio kwa ajili ya kubebwa kwa timu moja hapo kati ya Yanga na Simba. Sababu kubwa ya kusogeza mechi hii, wachezaji hao wa kigeni wanaenda kwenye nchi zao na baadhi ya nchi zao bado zinakabiliwa na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo na maana vikwazo vile nchi hizo usafiri wa anga bado unakuwa ni shida. Wanaweza wakawa pengine wakaathiri tarehe hiyo, wachezaji wakawa bado wanazuiwa kusafiri. Kwa hiyo mpaka mipango hiyo itakapokaa sawa ndio wanakuja kusafiri. Kwa hiyo tunaweza tukaweka athiri inaweza kaja kwa Yanga au athiri inaweza kuja kwa Simba kwa tarehe 18. Mchezaji anaweza akawa bado hajapata ruhusa ya kusafiri kuja kurudi kwenye klabu yake. Kwa hiyo ikawa imeathirika Simba au Yanga. Na uzuri kabisa au mbaya zaidi, sisi tungesema Simba wangeomba kwamba wao wamefanyiwa fair, kwa sababu kweli wachezaji wao wengi wa kimataifa huenda wameitwa kwenye mechi zao. Kwa hiyo wataathirika sana. Kwa hiyo sisi tuko poa tu 50-50. Yule anayejihakikishia kwamba Simba anampiga Yanga, yeye ni maamuzi yake na akili yake iliyo finyu, lakini sisi tunajua mechi ni ngumu, haina nini.
Mimi ninavyokuambia Simba kabebwa. Kwa sababu tukicheza tarehe 17 wachezaji wa Simba wengi wako national team. Umeelewa? Kwa sababu TFF wameona swala lile Simba itawagharimu, watachukua hata 7. Ndio maana TFF ikasogeza mechi mbele. Kama tukikutana tarehe 18 Simba kwa toki. Haikuwa na uwezo wa kutoka kwa Yanga. Akeza TFF kwa kuwabeba Simba. Tunashukuru hiyo tarehe 7 tutakutana hapo hapo tarehe 7.
Lakini wajue kabisa kuna tarehe 7 na tarehe 8.
Na tarehe 8.
Tarehe 8 walipigwa hiyo hiyo.
Hiyo hiyo moja.
Kwa hiyo imebaki siku moja, ndio maana wanakihofia, kwa sababu watakuja ni tarehe 8.
Sasa hii tarehe 7 wanakihofia, wanalalamika. Ndio maana wanahofia Simba hicho, wanakihofia hicho tarehe 7 na tarehe 8 ndio siku zile zile.
Ni pua na mdomo.
Jina langu naitwa Saidi Mkwambe. Mtazamo wangu, mabadiliko ya tarehe katika mechi hii ya watani wa jadi yamenisikitisha sana.
Nasikitika masikitiko makubwa sana. Naona TFF wametuchelewesha katika hili. Sisi tunataka tumalize shughuli mapema kabisa. Mimi ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Mpira unachezwa katika sehemu ya wazi na unaonekana. Hata wewe mtangazaji nafikiri kuna kitu unakijua.
Muongo.
Timu zote umeziona na umeona nani yuko vizuri nani yuko vibaya. Sisi tumesheheni kila idara. Kiachana na wachezaji wa kigeni walioondoka au wa timu ya taifa, bado tuna kikosi kizuri cha kupambana na Yanga ambao hata ikiwa kamili kama hivi ilivyo.
Hata kama wachezaji wa kigeni wangeondoka, ungecheza mechi
Sisi hatuna wasiwasi kabisa katika hilo.
Yanga hawajakamilika.
Akimchezo tu kimuunganiko timu ya Yanga bado kabisa. Piga kelele!